Wewe ni mtangazaji.
Of course mimi mtangazaji, lakini sekta yangu si ya Bongo Flava.
Sawa, lazima unapomzungumzia mtu basi lazima unamfuatilia
No, mimi simzungumzii. Mimi sijawahi kumzungumziaje.
kwenye kipindi kwa ujumla.
Hapana, mimi kwenye kipindi changu siwezi kumzungumzia. Kipindi changu hakihusiani na mambo hayo ya Bongo Flava.
Yes, karibu tena mtazamaji wa Bongo Touch. Of course nafikiri umesubscribe, na kama umesubscribe comment yako ni ya muhimu sana kupitia sehemu ya comment. Sasa tunafurahi sana kupata umbea mbalimbali ambao tunakuwa tunaupata huko Instagram kupitia page mbalimbali za umbea. And of course Juma Lokole amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na wasanii, lakini pia amekuwa anachokonoa sana. Kuna moja kati ya clip ambayo pia niliiona akimchokonoa mrembo Nandy kwamba ni mjamzito na vitu kama hivyo. Story kubwa sio hiyo. Story kubwa ni baada ya Juma Lokole kumzungumzia sana Faima. Tunafahamu Faima bana ni mrembo ambaye alifanikiwa kupata mtoto na Rayvanny, msanii ambaye anapatikana kwenye lebo ya Wasafi, lakini pia ni msanii ambaye ana lebo yake ambayo inafahamika kama Next Level Music, moja kati ya lebo ambayo pia inafanya vizuri. And of course kwa sababu tunafuatilia umbea wa Juma Lokole, amekuwa akiposti mara kwa mara kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wamekuwa wakienjoy kuona jinsi ambavyo amekuwa akiwasema watu mbalimbali, wasanii, watu maarufu ambao wamekuwa wakitrend huko kwenye mambo yao na maisha yao. Na Juma Lokole amekuwa akizileta hizo, mara nyingi anaziita za ndani kabisa, na amekuwa akituletea na sisi kiukweli tunaenjoy kuziona hizo za ndani ambazo anakuwa anatupa. Sasa bwana ameyakanyaga baada ya kumsema sana Faima, mrembo ambaye amepata mtoto na Rayvanny na vitu kama hivyo, kamsema sana. Kuna vitu vingi amevizungumza, mimi sitaki kuvizungumza hivyo vitu kwa sababu tayari baba mwenyewe muhusika mwenyewe Rayvanny ameamua kutoa onyo kali kwa Juma Lokole. Sasa mimi ni nani tena nianze kuzungumza mambo ambayo huenda hayampendezi Rayvanny? Rayvanny kupitia Insta story yake kwa mara ya kwanza tumeona amereact kutokana na hiki ambacho Juma Lokole amekuwa akikifanya kwa mke wake. Kwa mara ya kwanza ameposti kwenye Insta story akaandika, Juma Lokole please respect mother of my child, sipendi. Umeelewa? Hivyo inaonyesha ni kwa jinsi gani kwanza Rayvanny bado anamheshimu sana mwanamke wake na anakubali kwamba mwanamke wake ni mpambanaji, ingawa kuna hizo tofauti ambazo tumekuwa tukiziona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini heshima bado ipo. Hakuishia hapo, akaendelea na kusema kwamba usivuke mipaka na kuheshimu sana. Hapa Rayvanny anamwambia nani? Anamwambia Juma Lokole kwamba heshima ambayo anampa ni kubwa, kwa hiyo asivuke mipaka, asiendelee kumsema vibaya mke wake, asiendelee I'm sorry, sio mke wake, ni mama ya watoto wake, asiendelee kumsema vibaya mama wa mtoto wake, kwa sababu ni mwanamke ambaye ameweza kufanikiwa kumpa mtoto. Kwa hiyo ni jambo jema kwa Rayvanny na ni jambo ambalo linamfanya yeye apate heshima kubwa kuwa baba, kutokana na Faima kuheshimu kwamba na ujauzito wa Rayvanny lakini sikuutoa na nini. Hiyo imezidi kudhihirisha kwamba Rayvanny anamheshimu sana Faima. Aliendelea tena akasema kwamba I respect both of them, sipendi maneno, hii sio vita wala sio mambo ya mechi za mpira, sipendi and I don't like it at all. Umeelewa? Anasema kwamba anawaheshimu wote na hapendi maneno, na hii sio vita wala sio mambo ya mechi. Unafahamu mechi, masuala ya mpira, masuala ya mpira ndo mara nyingi yanakuwa yana maneno mengi sana, yani watu paka wanavuka mipaka na vitu kama hivyo, na ni jambo ambalo huenda mashabiki wa mpira wamekuwa wakizoea kufanya hivyo. Na kiukweli baada ya Rayvanny kuandika na kusema hiko ambacho ameweza kukisema kutokana na Juma Lokole kuifuatilia sana familia yake, sasa hapa inaonekana kuna baadhi ya watu ambao wameweza kureact, kuna baadhi ya watu ambao pia wameweza kutoa maneno fulani ambayo yanamuhusu Juma Lokole. Kuna wengine hawajapenda, kuna wengine wamefurahishwa na kile ambacho Rayvanny amekifanya, lakini pia Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaposti picha kama ana mshangao fulani hivi, lakini akawa ameandika maneno fulani hivi, unajua zile akawa ni kama anajitoa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na tunafahamu kwamba Juma Lokole anafahamu vitu vingi sana vya wasanii na amekuwa akiwafuatilia, amekuwa akiishi nao, unajua ni mtangazaji wa Wasafi, lakini pia amekuwa akifanya mambo mbalimbali ambayo yanamfanya yeye anakutana sana na wasanii ambao wanakuwa sasa na hizo story ambazo mara nyingi anawapa. Kupitia ukurasa wa Instagram ambao Juma Lokole aliposti, aliweza kuposti picha ya Rayvanny, then akaposti picha ya Paula, akawa ameandika baadhi ya maneno ambayo ni kama sasa Rayvanny ndio akawa amemind hivyo kwa sababu ametumia picha za watu ambao wao ni watu wa karibu wa Rayvanny ili kupromote kitu fulani. Akasema kabisa za ndani kabisa, washa redio yako sasa. Alafu then akasema kipindi hewani ni Mashamshamu, ingia YouTube zetu Wasafi Media na vitu kama hivyo, akawa ametagi hapo baadhi ya watu mbalimbali. So hii nafikiri ndio imeweza kusababisha Rayvanny akareact na kuonyesha hajapendezwa kabisa na hiki ambacho Juma Lokole amekuwa akifanya. And of course ukiangalia kwenye page ya Juma Lokole utakutana na post ambayo yuko anazungumza na Nandy na ni kama anamwambia Nandy ana ujauzito, kwa hiyo Billnass kaupiga mwingi na vitu kama hivyo, mpaka Nandy anamwambia umeamua kuvujisha siri na vitu vingine ambavyo vilikuwa havipaswi kusemwa kwenye mitandao, lakini yeye kashavisema, umeelewa? Kwa hiyo unapokuambia ni mtu wa karibu, ni mtu ambaye amekuwa akizungumza na watu mbalimbali, wasanii mbalimbali na anafahamu vitu vingi. Kwa hiyo hata kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya kupitia peji yake ya Instagram kwa kuwazungumzia wasanii na kutoa hizo za ndani, mara nyingi kuna sometimes inakuwa za kweli na watu wana react na watu wanajibu, wanaamua kujitokeza na kusema mambo ambayo yametokea ni 1 2 3, and of course tunapata content na nyie pia mnapata umbea ambao sisi tunawaletea hapa. Of course hiyo ndio story kubwa ambayo nimekusogezea hapa kupitia Bongo Touch, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Hii hapa ni Entertainment Roundup.
Saba.
Product, lakini kuna kina Mbosso, kuna kina nani, lakini unapokuja swala la Diamond watu wameshikilia sana, au pengine sasa mmeshakuwa na alert kwamba yasije katokea yale yale ya Harmonize, unajitoa kwa ajili ya mtu alafu mwisho wa siku unakuja kuondoka.
No, listen to me. Why Diamond? Kwa sababu sisi utimu kuna watu ambao wanawish mpaka hata kesho Diamond ashuke. Umeelewa? Kuna watu wanatamani Diamond ashuke hata sasa hivi. Msanii anayemtaka yeye apande ili Diamond achekwe. Kwa hiyo tukimzungumzia Diamond, na ndio mtu ambaye kila siku anashindanishwa, mara leo kashindanishwa na huyu, kesho kashindanishwa na huyu, kesho kashindanishwa na huyu, kesho kuna tunasikia sijui mara Wizkid, mara sijui Burna Boy, sijui kujaza uwanja, sijui kuanza nini, anashindanishwa na huyu Diamond. Sasa tutamzungumzia nani? Lazima tumkingie kifua huyu ambaye anazungumziwa.
Hao wengine vipi?
Hao wengine ikifika tamati na wao wakifanya ya kwao, wakipambanishwa na watu, tutasimama nao.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi hawazungumziwi, basi acha tuzungumzie huyu ambaye anazungumziwa.
Okay. Picha ya Rayvanny haikuwa ya drama nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini since ameanzisha lebo yake leo tunamuona ana drama fulani, vidongo fulani unavisikia na nini na nini.
Yeah.
Unadhani hii ni njia sahihi kwa Rayvanny sasa? Watu hawajamzoea huko. Watu wanakuwa wanamdishi sana kwa hivi ambavyo anakuwa sasa hivi na drama nyingi. Rayvanny sio mtu wa drama, huyo nakiri hilo, si ndio?
Rayvanny si mtu wa drama. Rayvanny afanye drama kwa sababu Rayvanny mahusiano yake ya